Siri yenu hasa iko wapi kuwa pamoja? Yani ile bond. Yeah.
Kimsingi siri ni Yesu.
Wow.
Yesu ndiye ambaye ametufanya tukawa pamoja.
Yeah. Yeah.
Labda niseme tu kitu kimoja, ushuhuda tu mmoja, kwamba siku moja nilikuwa natembea Arusha.
Yeah. Yeah.
Ghafla nikakutana na mama mmoja.
Yeah.
Yule mama alivyoniona akavuka barabara upande ambao nilikuwepo, akanisalimia.
Mm. Okay. Yeah.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Nikamwambia amina.
Yeah.
Yesu asifiwe sana. Nikamwambia amina.
Amen.
Akaniambia pole sana.
Yeah.
Nikashtuka, hii pole ya nini?
Nini?
Nikamwambia mama, kuna shida gani?
Mm.
Akaniambia nimesikia habari kwamba umeachana na mke wako.
Ah. Yeah.
Ile sasa nikamwambia mama, hii sio kweli.
Ah. Sio sawa.
Hatujaachana na mke wangu, sina mpango wa kuachana na mke wangu, na wala hatutarajii kuachana, na bado tuna mpango wa kuishi maisha marefu sana tukiwa mimi na mke wangu.
Mpango wa kuachana. Ya. Kuachana. Man. Mke wako.
Lakini ili kumthibitishia lile, saa ile ile nikampigia simu mke wangu, nikamwambia kuna habari hizi unazo?
Ukapiga simu. Unaanza.
Akaniambia, yule mama wakawasiliana. Lakini baadaye yule mama akaniambia, oh, huyu ni adui tu ambaye alitaka kutengeneza hii.
Yeah. Anajaribu ya. Ya.
Kwa hiyo sasa tumeona sasa ni vizuri tutoke pamoja. Zamani alikuwa anaweza akasafiri kulia na kushoto peke yake.
Ya. Peke yake. Ya.
Lakini sasa tukafika mahali tukasema ili uwe ushuhuda pia kwa watu wengine ambao labda walikuwa na habari fulani ambazo zile habari sasa hazipo.
Ya. Lazima muwe mnatoka pamoja. Ya.
Sasa hivi tuko pamoja, hatujawahi kuachana, tunatembea pamoja, tunamtukuza Yesu pamoja.
Tuko pamoja. Ya. Wow. That's nice.
Yes.
Nimeipenda sana hiyo.
Amen.
Mnayemsikiliza ni Godfrey Muhone, mume halali kabisa wa Beatrice Muhone, na wamekuwa wakifanya kazi wote kwa pamoja for so long period of time.
Ya kabisa.
Kitu kimoja nilichogundua nyewe watu, nimekaa na nyewe watu kama lisali moja sasa limepita.
Ndio.
Nimemsikia Beatrice bado ania hakuiti baba fulani, anakuita G. Yaani hebu nataka mic irudi kwa Beatrice atuambie. Ni kitu ambacho kimenishangaza sana. Kimenishangaza sana.
Namwita darling.
Msikilizaji wa Bethel Radio, nikupe tu siri za hawa watu. Yaani nimekaa nao kwa kipindi kifupi sana.
Finanga anatuangalia sana kaka Finanga.
Kwa kipindi kifupi sana nimekaa nao. Alafu Beatrice, of course they are aged, ni watu wazima.
Yeah.
Kwa majina haya anamuita bado Godfrey G.
Yeah.
Yani ndo, kana kwamba ndo anaanza. Siri iko wapi Beatrice?
Nataka niseme kitu kimoja kwamba ndoa ni secret ambayo Mungu ameiweka.
Yeah. Yeah.
Ndio maana ukisoma maandiko yanasema kwamba Yesu alifananisha Kristo na kanisa. Yaani Yesu atakuja kunyakua kanisa ambalo ni bibi harusi.
Yeah. Salake. Yeah, yeah.
Anaita kanisa mwanamke, kila aliyokoka haijalishi mwanaume au mwanamke, anaitwa bibi harusi au mke wa Kristo.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna siri kubwa sana ya ndoa.
Yeah.
Lakini niseme kwamba hivi, mume wangu ninampenda sana sana sana.
Yeah. Mm.
Ndio mume wangu. Yaani hivi sina mume mwingine, ndio mume wangu.
Yeah, man.
Na najisikia vizuri, najisikia fahari kuwa na yeye, najisikia niko protected na nimelindwa sana nikiwa na yeye.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Na yeye.
Na katikati ya kila namna, hakuna zile, huwezi sema kwamba hakuna ndoa ambayo unaweza mkaishi kama malaika.
Ni kweli.
By the way, tumesimamaga kwenye msingi mmoja tu.
Mm. Yeah.
Jua halitakuchwa. Hata kama kuna kitu chochote kile kimetokea, hatujakaa tukatengeneza.
Yeah.
Siku yetu imeendaje leo?
Mm.
Leo nilikwaza sehemu fulani. Oh, nisamee, nisamee.
Samehe, yeah.
Okay, let us pray. Tunaomba pamoja, tunashikana, tunaomba.
Mm.
Serious, hii nakwambia ni serious. Sijui kama umeoa au hujaoa.
Yeah. Sijaoa bado.
Basi ukioa hakikisha unaomba na mke wako kila siku. Tena kwa kushikana mikono.
Sawa sawa.
Yes, na siku lazima ucheki kwamba kuna kitu chochote ambacho unaona kwamba leo akikwenda vizuri, akikwambia hapa naona kulini kwanza.
Yeah. Mm.
Unajua tuko nani, kuna kuta sasa nikasema mtu amechoka kujibu vile, tukasema mbona amejibu hivi?
Yeah. Ni kweli.